Zidi kutazama taarifa za yanayojiri. Karibu sana, tuangazie taarifa hii alafu tuingie kwenye mjadala. Viongozi wa kidini katika kaunti ya Mombasa wamepinga vikali hatua ya seneta wa Tana River Danson Mungatana kuwasilisha mswada wa kudhibiti makanisa, wakiutaja kulenga kuingilia utendakazi wa makanisa hayo. Wakiongozwa na askofu wa Nyanza Nzioka wa kanisa la Jesus International Ministry, wanahisi kwamba serikali ina njama fiche ya kukandamiza makanisa.
Of founders and church of churches and ministries, together with other umbrella bodies, stands firmly in opposition to the newly proposed legislation aimed at regulating religious organizations, specifically churches in Kenya. We believe that this initiative threatens the fundamental rights to freedom of religion and expression as enshrined in the Constitution of Kenya 2010.
William Samoei Ruto, wewe ukiwa kiongozi wa taifa hili, wakati ukitafuta kura ulikuja makanisani ukimcha Mungu, ukiambia waumini na hata wachungaji tuombe na kufunga upatiwe nafasi ya kuongoza nchi. Tulikufungia, tukakuombea, hata wengine hatujarudisha mili yetu leo. Na sioni kwa nini umefika kiwango cha kukubali kanisa lishushwe kiwango cha sub chief, kiwango cha mzee wa mtaa, kiwango cha kuoji wachungaji ambao Mungu amewaita. Kwa sababu ulikuwa ukitusikia wakati ukitafuta kura, tunakuomba utusikie wakati huu.
Ombi letu ni kwamba swala hili linapokuja hapo bungeni, wabunge wenyewe ambao tumewachagua tunawajua vizuri, na wengine tuliwaombea mkiwa huku nchini, sasa mko kule juu. Tunawaomba ya kwamba jambo hili mlitupilie mbali, hiyo bill mlitupilie mbali, na mkaweze kuacha kanisa likaweze kujitawala lenyewe.
Na viongozi wa kidini eneo la Nyanza wameandaa kikao na waandishi wa habari kuzungumzia masuala muhimu yanayoathiri taifa kama vile mchakato